Pia usharika na pia dayosisi. Nitasoma barua ambayo tumeletewa hapa kwa ajili ya kuchangia kwenye siku ya uzinduzi wa dayosisi. Lakini kuwa na semina ya neno la Mungu, hiyo tutafanya, lakini kufanya maadhimisho ya siku ya mwanaume ifikapo mwezi Septemba, ambayo ndio itakayofanyika kidayosisi, ndio uzinduzi kidayosisi utafanyika. Kwa hiyo uzinduzi huu ulitarajiwa kufanyika leo tarehe 14 kwa kila sharika katika jimbo la Kusini. Katika uzinduzi huo tunatarajia kuwe na shughuli mbalimbali za kufanya kabla ya siku hiyo. Kila usharika utakiwa uandae shughuli mbalimbali kulingana na mazingira yao, kama vile semina kwa wanaume wote wenye umri juu ya miaka kuanzia 18 na kuendelea, na wale waliooa hata kama wapo chini ya umri tajwa hapo juu. Lakini pia tulitarajia kuwepo na udiakonia na shughuli za mikono. Idara yetu tuliwaza kufanya hivyo siku ya leo, lakini kutokana na shughuli mbalimbali au ratiba kuingiliwa kidogo hapa katika wiki hii, hatukuweza kukamilisha taratibu za kwenda kufanya udiakonia, lakini tunatarajia siku yoyote kulingana na ratiba ya mchungaji, tunatarajia kwenda kufanya kulingana na kiasi ambacho kinaendelea kuchangwa. Kwa hiyo tunatarajia, tuliwaza kwenda kufanya magereza na naamini kwamba wote tutafanya hivyo. Lakini pia kuna viwango ambavyo vimewekwa katika jenga idara, yaani kuanzisha na kuinua mfuko wa idara, na viliwekwa katika mpangilio tofauti kulingana na usharika. Kwa mfano hapa tuna Matongo ni shilingi Matongo, Manyoni, Mang'onyi, Ikungi, Isuna, Itigi, wao watatoa shilingi 90,000 kila mmoja kwa kila itangazo kwa kila mwezi, lakini tutaweza kuona namna ya kuchangia. Kwa leo tunatakiwa tupeleke shilingi 90,000 baada ya kumaliza uzinduzi huo. Lakini mkiwa Inang'ana, Mwau, wao watatoa shilingi 70,000. Mkuhi, London, Mkuhi na London wao watatoa 60,000, Uliampiti 40,000, Mgando 30,000, Rungwa na Msemembo jumla 30,000, ambapo itarajia kupatikana milioni 1 ya kuanzisha mfuko wa jimbo. Hivyo kwa mchangano huo, idara ya malezi ya wanaume ngazi ya jimbo itakuwa inakusanya kiasi cha shilingi milioni 1, na kila usharika unaombwa kutekeleza makubaliano haya kikamilifu ili kuinua.